Qala alulama watalaffudhu binniyati bid'a, na kutamka ile nia ni uzushi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tuko katika mlango al-khururu ila sujud ala al-yadaini au ila al-yadaini. Al-khururu ila sujudi ala al-yadaini, kushuka kwenda kwenye kusujudu kwa mikono. Tukaelezea jana kwamba jambo hili la kutanguliza mikono au kutanguliza magoti ni jambo lina ikhtilaf baina ya ulamai hadhihi al-umma. Sasa Sheikh Bazmul hafidhahullah anaelezea hapa almas'alatu thalitha alhuwiyu ila sujud yakunu bihaythu tasbiqu alyadani rukbataini fayahwi ila sujud muqaddiman yadayhi ala rukbatayhi. Kushuka kwenda kwenye sujud inakuwa kwa kutanguliza mikono, mikono inatangulia magoti. Fayahwi ila sujudi muqaddiman yadayhi ala rukbatayhi. Kwa hiyo mtu mwenye kusali anashuka kwenda katika sujudu hali ya kutanguliza mikono yake kuliko magoti yake. Wayadullu lahu ma jaa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ya'midu ahadukum fayabruku fi salatihi barkal jamal, anakusudia mmoja wenu na anakita magoti katika sala yake kama anavyokita magoti ngamia. Wa fi riwaya idha sajada ahadukum fala yabruk kama yabruku al-ba'ir waliyadha yadayhi qabla rukbatayhi. Mtume anasema akisujudu mmoja wenu asikite magoti kama ngamia anavyokita magoti, na aweke mikono yake kabla ya magoti yake. Alhadithu akhrajahu at-Tirmidhi fi kitabi as-salah, babu ma jaa fi wad'i ar-rukbatayn qabla al-yadayn fi as-sujud, hadithi raqmu 209 au 69 mukhtasaran. Wa akhrajahu Abu Daud fi kitabi as-salah, babu kaifa yadh'u rukbatayhi qabla yadayhi, hadith raqmu 840, wa huwa as-siyaqu at-tamm lilhadith. قال والحديث قال عنه الترمذي حديث أبي هريرة حديث غريب لا نعرفه من حديث أبي الزناد إلا من هذا الوجه. وقد روي هذا الحديث عن عبد الله بن سعيد المقبري عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. وعبد الله بن سعيد المقبري ضعفه يحيى بن سعيد القطان وغيره. والحديث فيه أن الهوية إلى السجود يكون بتقديم اليدين على الركبتين. Hadithi hii ndani yake ni kwamba kushuka kwenda kwenye sujudu inakuwa kwa kutanguliza mikono kuliko magoti. Wadhahaba alhanafiya ila anna almusalli yasjudu wadi'an rukbatayhi awalan thumma yadayhi illa li'udhri. Hanafia, wafuasi wa Abu Hanifa, wanasema kwamba mwenye kuswali anasujudu hali ya kuweka magoti yake kwanza kabla ya mikono yake, isipokuwa kwa udhur. Wadhahaba almalikiya ila annahu Yundabu taqdimu liyadaini ala rukbataini inda sujud, ni sunna kutanguliza mikono kuliko magoti wakati wa kusujud, hala linhitati lahu, wakati ule wa kushuka kwa ajili ya sujud. Wadhahaba Shafi'iyya ila anna as-sajida awwalu ma yaqau minhu ala al-ardi rukbatahu thumma yadahu. Ashafi'iyya nao wenye madhhabu ya Imam Shafi'i wanasema mwenye kusujudu kwanza kinachoanguka juu ya ardhi ni magoti yake kisha mikono yake. Wadhahaba alhanabila ila anna awwala ma yaqau min almusalli ala al-ardi inda as-sujudi rukbatahu thumma yadahu. Wahanabila pia cha kwanza kinachoanguka juu ya ardhi ni magoti yake kisha mikono yake. Wa fi riwayatin ukhra an Ahmad ibn Hanbal rahimahullah yadha'u yadayhi qabla rukbatayhi, mtu anaweka mikono yake kabla ya magoti yake. Thumma qala walhasil anna madhhab almalikiyya wa riwayatan an Ahmad an yahwiya lisujudi bitaqdimi alyadaini ala rukbatayn. Madhhabu ya Malikia na pia riwaya ya Ahmad ni kwamba Alimamu Ahmad pia amekwenda katika baadhi ya riwaya zake kwamba mtu atangulize mikono yake kabla ya magoti yake. Waqad kataba fi hadhihi almas'ala jama'atun min ahli alilmi wa tullabihi libn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah bahthun fi Zad al-Ma'ad nasara fihi taqdim ar-rukbatayn ala al-yadayn. Ibn al-Qayyim yeye katika Zadi al-Ma'ad amenusuru madhehebu hii ya kutanguliza magoti kuliko mikono. Walil-Albani kalamun muftaraqun fi musannafatihi nasara fihi taqdim al-yadayn ala ar-rukbatayn. Sheikh Albani yeye amenusuru kauli hii ya kutanguliza mikono kuliko magoti katika ile kushuka pale. Thumma qala Sheikh Bazmul, wa kana mihwaru al-bahth indahum kaifa yahwi al-ba'iru, ngamia anashuka vipi? Hal yuqaddimu fil hawi, hal yuqaddamu fil hawi ila sujud ar-rukbatani au al-yadani? Ikhtilafu imekuja hapa katika hadithi hii ya Mtume aliyosema idha sajada ahadukum fala yabruk kama yabruku al-ba'iru. Sasa ngamia anashuka vipi? Hapa ndipo maulama walipokhtalifiana. Wengine wanasema ngamia anatanguliza magoti, wengine wanasema ngamia anatanguliza mikono. Hapa ndipo maulama walipokhtalifiana. Yaqul wa huna fi hadhihi almas'ala thabata tafsiru buruki albairi an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika masala haya imethibiti tafsiri ya huko kukita magoti ngamia kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama fi hadithi Abi Huraira almadhkur fi awwal at-tarjama, idha sajada ahadukum fala yabruk kama yabruku al-ba'iru walyadha yadayhi qabla rukbatayhi. Fahadha tafsiru buruki al-ba'iri an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo tafsiri ya huko kukita magoti kwa ngamia kutokana na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kama fi hadithi Abi Huraira. Wabawwaba al-Bukhari fi sahihihi fi kitab al-adhan thumma awrada tahtahu al-haditha رقم 803. وجاء رواية قال نافع كان ابن عمر يضع يديه قبل ركبتيه, alikuwa Ibn Umar akiweka mikono yake kwanza kabla ya magoti yake. Wayaqulu kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaf'alu dhalik. Ibn Umar na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam pia alikuwa akifanya hivyo. Qala fahadha an Ibn Umar radiyallahu anhuma yasifu huwiya ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam ila sujud annahu bitaqdimi al-yadaini ala ar-rukbatayn. Ibn Umar radiyallahu anhuma anasifu kule kushuka kwa mtume ila sujud kwamba ilikuwa ni kwa kutanguliza mikono kuliko magoti. Fayakunu buruku al-ba'iri khilafahu, kwa hiyo itakuwa kule kukita magoti kwa ngamia ni kinyume cha hivi. Kwa ngamia anatanguliza magoti kuliko mikono, kutokana na wasfu huu wa Ibn Umar radhiyallahu anhuma alivyotaja. Wathabata an Alqama wal Aswad annahuma qala hafidhna an Umar fi salatihi annahu kharra raki'an ala rukbatayhi kama yakhiru al-ba'iru. Anasema tumehifadhi kwa Umar katika sala yake kwamba yeye ilikuwa akishuka raki'an, hali ya kurukuu, juu ya magoti yake kama anavyoshuka huyo ba'ir. Wadaa rukbatayhi qabla yadayhi, huweka magoti yake kabla ya mikono yake. Wa mahallu shahid annahuma athbata anna khurura al-ba'iri huwa bitaqdimi ar-rukbatayn qabla al-yadayn. Kwa hiyo hawa wamethibitisha kwamba kushuka kwa ngamia ni kwa kutanguliza magoti kabla ya mikono. Fahadhani ithnani min at-tabi'in yuthbitani dhalik, hawa wawili ni katika tabi'in wanathibitisha hilo. Wathabata fi lugha anna rukbata al-ba'iri fi yadihi, imethibiti katika lugha kwamba goti la ngamia liko katika mkono wake. Goti la ngamia liko katika mkono wake. Kwa anavyotanguliza vile ndio anatanguliza magoti ngamia, si mikono, sababu magoti ya ngamia yako katika mikono. Utafahamu? Kwa anavyotanguliza kushuka ngamia, anatanguliza magoti, hatangulizi mikono. Kwa hiyo Mtume anakataza jambo hili la kutanguliza magoti kama anavyotanguliza huyu ngamia. Idha sajada ahadukum fala yabruk kama yabruku alba'iru. Thumma qala wa yakfi fi thubutihi annahu jaa fi kalami Alqama wal Aswad wa huma min ahli al-lisan, wa jaa fi lisani ba'd as-sahaba anna rukbata al-farasi fi yadihi. Imekuja katika lugha ya baadhi ya masahaba kwamba goti la farasi liko katika mkono wake pia kama ngamia. Thumma qala wa hadha nassun kama tara anna alfarasa rukbatahu fi yadihi wa mithluhu alba'ir, ni kama huyo farasi ngamia pia magoti yake yapo katika mikono yake. Wa hadha aljahid wa huwa min ahli aladab sannafa kitaban fi alhayawan qala fihi kitabu alhayawan wa kullu shay'in min dhawati al-arba' farukbatahu fi yadayhi, kila kitu chenye miguu miwili minne magoti yake yako katika mikono yake. Hadha al-Jahid dhakara hadha al-Jahid fi kitabihi, sannafa kitaban fi al-hayawan faqala hadha al-kalam, qala wa kullu shay'in min dhawati al-arba' farukbatahu fi yadayhi, kila kitu chenye miguu minne magoti yake yako katika mikono yake. Wa rukbata linsani fi rijlaihi, na magoti ya mtu yako katika miguu yake. Qala walinsanu kaffuhu fi yadihi, na mtu kitanga chake katika mkono wake. Watairu kaffuhu fi rijlihi, ndege kitanga chake kiko katika mguu wake. Waqala at-Tahawi inna al-ba'ira rukbatahu fi yadayhi, ngamia magoti yake yako katika mikono yake. Wakadhalika fi sairi al-bahaim. Wa banu adama laysu kadhalik, wanadamu si hivyo, wanadamu magoti yao yako katika miguu yao.
Kwa hiyo ikhtilafu iko hapo, Ikhtilafu iko hapo. Je, ngamia atanguliza magoti au atanguliza mikono? Ngamia atanguliza nini? Magoti. Una hakika? Tayeb. ثم قال هنا رقم 3، رقم 2، روى المروزي في مسائله بسند صحيح عن الأوزاعي أنه قال أدركت الناس يضعون أيديهم قبل ركبهم، nimewadiriki watu wanaweka mikono yao kwanza kabla ya magoti yao. وقال الشيخ أحمد شاكر رحمه الله بعد تقريره صحة حديث الترجمة تحقيق سنن الترمذي لأحمد شاكر قال وما هذا فإن بعض العلماء ومنهم ابن القيم حاول أن يعلله بعلة غريبة. Baadhi ya maulama na ni katika wao Ibn al-Qayyim amejaribu kuitia illa hadithi hiyo kwa illa ghariba, fazama anna matnahu inqalaba ala rawihi. Ibn al-Qayyim amedai kwamba matni ya hadithi inqalaba ala rawihi, imekuwa maklubu, imegeuzwa kwa mwenye kuipokea. Wa anna sihhata lafdhihi la'allaha waliyadha rukbatayhi qabla yadayhi. Hata Sheikh Ibn Uthaymeen pia amesema maneno haya kwamba ile matni ni maklub. Hadithi imekuja idha sajada ahadukum fala yabruk kama yabruku alba'iru waliyadha yadayhi qabla rukbatayhi, aweke mikono yake kabla ya magoti yake. Hata Ibn al-Qayyim na wengineo wa minhum Sheikh Ibn Uthaymeen wanasema hii matni ya hadithi ni maklub. As-sahih waliyadha rukbatayhi qabla yadayhi. Tafahamu? Lakini Sheikh Albani anasema hadithi si maklub, hadithi hii ni hivi hivi, waliyadha yadayhi qabla rukbatayhi, si waliyadha rukbatayhi qabla yadayhi. Fahamu? ثم ذهب ينصر قوله ببعض الروايات الضعيفة وبأن البعير إذا برك وضع يديه قبل ركبتيه. Ibn al-Qayyim anasema ngamia akishuka huweka mikono yake kabla ya magoti yake. Famuqtada an-nahy an at-tashabbuh bihi an yadha as-sajidu rukbatayhi qabla yadayhi. Kwa hiyo mwenye kusujudu aweke magoti yake kwanza kabla ya mikono yake. Wa hadha ra'yun ghairu sa'ir, asema haya ni maoni ambayo hayajuzu. Lianna an-nahya inma huwa an an yabruka fayanhattu ala al-ardi biquwa, makatazo ni kwamba asishuke mtu kwa ardhi kwa nguvu, na mtu akishuka kwa magoti anashuka kwa nguvu. Wa hadha inma yakunu idha nazala birukbatayhi awalan, walba'iru yaf'alu hadha aidan, ngamia pia anafanya hivyo, anashuka kwa nguvu. Walakin rukbatahu fi yadayhi, lakini magoti ya ngamia yako katika mikono yake, la fi rijlaihi, si katika miguu yake. Wa huwa mansusun alayhi fi lisani al-arab la kama zama Ibn al-Qayyim. Sema hili limetajwa katika lisani al-arab, si kama anavyodai Ibn al-Qayyim anna ahla al-lugha lam yanussu alayhi, kwamba watu wa lugha hawakulitaja hilo, lakini limetajwa. Wa hadithu Wa'il fi taqdimi ar-rukbatayn hadithun dha'ifun jidda, hadithi ya Wa'il kwa kutanguliza magoti ni hadithi dhaifu sana. Fala yu'aradu bihi hadithu Abi Huraira idh at-ta'arud inma yakunu baina hadithaini fi darajati al-qabul, huwezi ukalinganisha baina ya hadithi dhaif na hadithi sahihi. Taarud, kupingana, kunakuwa baina ya hadithi mbili zote ziko katika daraja ya kukubaliwa. Wa hadha alhadithu la yasihu, hadithi ya Wa'il ya kutanguliza magoti haisihi, haikusihi.
Naam. Thumma qala naam thabata taqdimu ar-rukbatayn ala al-yadayn an Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, imethibiti kutanguliza magoti kuliko mikono kutokana na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, kama taqaddama an Alqama wal Aswad annahuma qala hafidhna an Umar fi salatihi annahu kharra raki'an ala rukbatayhi kama yakhiru al-ba'iru. Tumehifadhi kwa Umar katika sala yake kwamba alikuwa akishuka hali ya kurukuu juu ya magoti yake kama anavyoshuka ngamia. Wa wadaa rukbatayhi qabla yadayhi, akaweka magoti yake kabla ya mikono yake. Wa an Ibrahim an-Nakhai anna Umara kana yaqau ala rukbatayhi, wa hadha sanadun munqati'un. Ibrahim lam yudrik Umar ibn al-Khattab. Wa an Abdullah ibn Mas'ud annahu kana yuqaddimu rukbatayhi ala yadayhi. Imepokewa na Abdullah ibn Mas'ud kwamba alikuwa akitanguliza magoti yake kuliko mikono yake. Wa an Hajjaj ibn Artah qala qala Ibrahim an-Nakhai hafidha an Abdullah ibn Mas'ud anna rukbatayhi kanata taqa'ani ala al-ardi qabla yadayhi, magoti yake yalikuwa yakishuka juu ya ardhi kabla ya mikono yake. Wa fi sanadihi al-Hajjaj ibn Artah mudallis. Walastu ashukku anna hadhihi al-athara tadullu ala anna litaqdimi ar-rukbatayn asla, sitii shaka kwamba athari hizi zinafahamisha kwamba kutanguliza magoti kuliko mikono kuna asli, kuna dalili. Fa imma an yuqala hadhihi al-atharu tasrifu an-nahy 'an at-tahrim ila al-karaha ala asasi anna al-asla fima yaf'alu as-sahaba fi hay'ati al-ibada annahu tawqif, wa imma an yuqala ma jaa marfu'an sahihan sarihan bilqawli walfi'li la yu'aradu bimujarradi fi'lin min ba'd as-sahaba mu'aridun bifi'lin akhara. Anasema hizi athari zilizotajwa za masahaba Umar kwamba alitanguliza magoti, na huyo Alqama na Al-Aswad walithibitisha, walihifadhi hilo, na hawa ni tabi'in. Anasema ima kufanya raddi athari hizi, ima athari hizi zinaondosha nahi ani tahrimi ila alkaraha, kukatazwa ile kukita magoti kutoka katika uharamu kuwa ni makuruhu, ala asasi anna al-asla fima yafaluhu as-sahaba fi hayati al-ibada annahu tawqif. Wanavyofanya masahaba katika sifa za ibada ni kwamba ni tawqif, ni jambo ambalo lipo limewekwa. Wa imma an yuqala ma jaa marfu'an sahihan sarihan bilqawli walfi'li la yu'aradu bimujarradi fi'li ba'd min as-sahaba. Iliyokuja hadithi iliyokuja marfu' sahih sarih, iko wazi kwa maneno na vitendo, haiwezi ikapingwa na mujarradi wa vitendo vya baadhi ya masahaba. Kwa hiyo hadithi sahih sarih ni ipi? Ni hii tuliyosoma, idha sajada ahadukum fala yabruk kama yabruku al-ba'ir waliyadha yadayhi qabla rukbatayhi. Hadithi iko wazi, iko wazi kwamba mtu aweke mikono yake kwanza kabla ya magoti. Sasa asema hadithi hii sahihi haiwezi ikapingwa na athari za baadhi ya masahaba zilizokuja katika kutanguliza magoti kuliko mikono. Fahimtu? Wa alayhi falarjahu alwuqufu ala almarfu'. Kauli yenye nguvu ni kusimama juu ya hii hadithi marfu' inayosema waliyadha yadayhi qabla rukbatayhi. Fahamu? Kwa hiyo masala haya ni khilafia, masala haya ni khilafia, lakini kwa hadithi hii aliyoelezea Sheikh Albani ni wazi kwamba Mtume anaamrisha waliyadha, na aweke, lamu ni lamu la amri, waliyadha yadayhi qabla rukbatayhi, mwenye kuswali Aweke mikono yake kwanza kabla ya magoti yake katika sujud, alkhururu ila sujud. Almas'ala arrabi'a fi hadha alfasl anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam bayyana annahu idha sajada al-'abdu alayhi an yadha sab'ata a'dha'in 'ala al-ard. Mtume ameweka wazi kwamba mtu anaposujudu ni lazima aweke viungo saba juu ya ardhi. Mtu anaposujudu aweke viungo saba juu ya ardhi. Wa hiya ma jaa fi hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, umirtu an asjuda ala sab'ati a'dha. Mtume anasema nimeamrishwa nisujudu kwa viungo saba. Aljabhatu wal anf, paji la uso na pua, kama ilivyokuja katika hadithi, akaashiria pua, ni kwamba paji la uso na pua kiungo kimoja hicho. Walkafain, na vitanga viwili, warukbatain, na magoti mawili, wa atrafi alqadamain, na ncha ya vidole vya miguu. Jumla hivyo ni viungo vingapi? Saba. Viungo saba: aljabaha walanf walkaffani warukbatani wa atrafi alqadamain, viungo saba. Fa atrafu alqadamaini udwani, nasema ncha za miguu, vidole vya miguu ni viungo viwili. Warukbatani udwani, magoti mawili ni viungo viwili. Jumla ni vingapi? Hadhi arbaa. Walkaffani hadhihi udwani minhu, viungo viwili, vitanga viwili. Waljabhatu walanfu udhun wahid, na paji la uso na pua ni kiungo kimoja. Fahadhihi sab'atu a'dha. Fala budda lilmusalli idha sajada an yadha a'dha'ahu sab'a hadhihi ala al-ard, lazima mwenye kusali anaposujudu aweke viungo hivi sawa saba juu ya ardhi. Watu wengi wanaposujudu pua inakuwa juu, wanasujudu kwa paji la uso peke yake, ni makosa, sujudu haijakamilika. Fahimu? Yaqulu falau annahu sajada ولم يضع عضوا من أعضائه السبع على الأرض طوال السجود فإن السجود يكون باطلا غير صحيح. Mtu akiweka viungo katika viungo vyake saba, hakuweka walam yadha udwan, hakuweka kiungo kimoja katika viungo hivi saba, yafahamu, sujudi yake inakuwa batil, sio sahihi. La budda an yadha a'dha'ahu sab'a ala al-ardi jami'aha, lazima aweke viungo vyote saba juu ya ardhi vyote, walau lilahdhatin hatta yatahaqqaqa ismu sujudi shar'i minhu, ili lithibitike jina la kusujudu kwa kisheria. Mfahamu? Almas'alatu alkhamisa, dalla alhadithu عن الرسول صلى الله عليه وسلم أن تمكين الجبهة والأنف ركن في السجود. Kumakinisha paji la uso na pua ni nguzo katika sujud. La yasihu sujudu aslan bidunihi, kusujudu hakutasihi kabisa bila kufanya hivyo. Wa min dhalik hadithu rasuli sallallahu alaihi wasallam annahu qala la salata liman lam yusib anfuhu min al-ardi wa yusib al-jabin, hakuna sala kwa ambaye pua yake haikupata pale katika ardhi na paji la uso halikupata katika ardhi. Hakuna swala kwa mtu huyo. Mtu asujudu lakini paji la uso na pua liko juu juu, vyote viko juu juu, kainama tu lakini haviko chini ya ardhi, huyo hana swala, isipokuwa kwa dharura. Wale wanaoswali katika viti hawawezi wakainama, labda migongo yao inauma au magoti yao hawawezi kusujudu chini ya ardhi, hiyo ni dharura. يقول فهذا الحديث يفيد إلى أن الإنسان إذا لم يمكن الجبين والأنف من الأرض فإنه لا سجود له. Hadithi hii inafahamisha kwamba mtu asipomakinisha Paji lake la uso na pua yake katika ardhi, huyu hana sujudu. Fa idha lam yasih sujuduhu, fa idha lam yasihha sujuduhu lam tasihha salatuhu, sujudi yake isiposihi ndio sala yake haikusihi, sababu kusujudi ni nguzo katika nguzo za sala. Wazi hadha alkalam. Almas'alatu as-sadisa, kana ar-rasul sallallahu alayhi wasallam yastaqbilu bi atrafi alqadamaini alqibla, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelekeza ncha za vidole vya miguu yake qibla, anaelekeza qibla. Yani yaj'alu asabi'a alqadamaini musniyatan ila jihati alqibla, anavijalia vidole vya miguu yake vimepindishwa kuelekea qibla. Vile vidole anavipindisha kuvielekeza qibla, vidole vya miguu. Wakana yarusu alaqibaini, na alikuwa akishikanisha visigino vya miguu wakati wa kusujudu. Mtume alikuwa akivishikanisha, sio baadhi ya watu wanasujudu visigino viko mbali mbali. Wakana yarusu alqadamaini, yani yulsiqu alqadamaini min jihati alka'baini ba'dihima bi ba'd, alikuwa akishikanisha visigino. Yaj'aluhuma mansubataini fi sujud. Mafhumu hadha? Almas'alatu as-sabi'a, idha salla al-insanu wa sha'ru ra'sihi ma'qus, mtu akiswali na nywele zake, nywele za kichwa chake zimefungwa, yani mudhaffar, ma hukmu salatihi? Naqulu idha salla al-insanu wa sha'ru ra'sihi ma'qusun fa inna salatahu allati sallaha naqisatul ajri. Mtu akisali na nywele zake zimefungwa, sala yake hiyo aliyoisali thawabu zake zinapungua. Wadhalika fi dhakar, na hili ni kwa mwanamume, duna al-untha, si mwanamke. Mwanamume ndio anakatazwa kufunga nywele zake, lakini mwanamke anaruhusiwa. Fahadha min al-ahkami al-khassa birrijal, hii ni katika hukumu zinazowahusu wanaume peke yao. Walmaqsudu bilaqsi tadhfiru sha'ri ar-ra's, ni kuzifunga nywele za kichwa. Kwa wale wanaume wenye nywele ndefu hawatakii wazifunge katika sala kama wanavyofunga wanawake. Fahamu? Wanawake wanafunga, wanaruhusiwa wale kufunga nywele zao, lakini mwanamume mwenye nywele ndefu haruhusiwi kufunga nywele zake katika sala. Faman salla wa sha'ru ra'sihi ma'qusun fa inna salatahu hadhihi takunu naqisata al-ajri, anayesali na nywele zake zimefungwa, sala yake hiyo inakuwa thawabu zake zinapungua. Wakad thabata an-nahyu an yusalli al-insan wa sha'ruhu ma'qus, imethibiti makatazo ya mtu kuswali na nywele zake zimefungwa. Walakin hadha an-nahyu 'inda al-ulama mahmulun 'ala al-karaha la at-tahrim, lakini makatazo haya kwa maulama yanachukuliwa ni makatazo ya karaha, umakruhu, si ya kuharamisha, si haramu, na kwamba swala ni batila kwa huyo mwanamume aliyefunga nywele zake. Haya ni makatazo ya tanzih, karaha, si nahyu litahrim kwamba anapata madhambi. Umefahamu? Lianna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam lam ya'mur ar-rajula alladhi salla wa sha'ruhu ma'qusun an yu'ida as-salah, sababu Mtume hakumwamrisha huyu mtu aliyesali na nywele zake zimefungwa, hakumwamrisha airudishe ile sala, kuonesha kwamba makatazo haya si ya tahrim, ni ya karaha. Wazi hadha? Yaqul walau kana almuradu binnahi tahrima la lazima minhu alfasadu wa la lazima an ya'murahu bi'adati as-salah, ingekuwa makatazo haya ni ya kuharamisha, ingemlazimu kuharibika ile sala yake, ingekuwa ni batila, na pia ingemlazim amwamrishe Airudishe ile sala upya, aswali tena. Lakini ile kwamba hakumwamrisha aswali tena, hii inamaanisha kwamba ile makatazo ni ya karaha, si ya tahrim. Wazi? يقول فلما لم يأمره بذلك دل على هذا النهي للكراهة. Hii inafahamisha kwamba makatazo yale ni ya karaha, walaysa litahrim, si ya kuharamisha. وقد علق الشيخ الألباني رحمه الله على قوله معقوصا في الحديث في هامش صفة صلاة النبي بقوله أي مظفور ومفتول. قال ابن الأثير: ومعنى الحديث أنه إذا كان شعره منشورا سقط على الأرض عند السجود فيعطى صاحبه ثواب السجود به. Ikiwa nywele zake zimeachiliwa hazikufungwa zikaanguka juu ya ardhi wakati wa kusujudu, huyu mwenye nywele hizo anapewa thawabu za kusujudu, hana neno. Wa in kana maqusan sara fi maana ma lam yasjud, ikiwa zimefungwa inakuwa katika maana ya kwamba hajasujudu. Washibuhu bilmaktuf wa huwa almasdudu liyadaini, na ni mfano wake yule ambaye nguo yake imefungwa. Liannahuma yaqaani ila al-ardi fi sujud, yule aliyefungwa mikono pia ni mfano wake, kwa sababu mikono inashuka katika ardhi wakati wa kusujudu. Qala al-Albani wa yabdu anna hadha al-hukma khasun birrijali duna an-nisa, inadhihiri kwamba hukumu hii ni kwa wanaume peke yao. Hii ya kutofunga nywele ni wanaume peke yao, duna nisa, kama nakalahu Shaukani an Ibn al-Arabi. Almas'alatu athamina yahrumu ala almusalli idha sajada fi salah an yafrisha dhira'aihi, ni haramu kwa mwenye kuswali akisujudu kutandika mikono yake. La yajuzu lahu an yaftarisha dhira'aihi ala al-ardi, haijuzu kwa mwenye kuswali wakati wa kusujudu kutandika mikono. Kutandika ni hivi, kuitandika juu ya ardhi wakati wa kusujudu, Mtume amekataza. Wazi ha? Fakat yaj'alu al-kaffaini ala al-ardi, ni vitanga viwili tu ndio vinakuwa juu ya ardhi wakati wa sujudu, sio mikono yote, vitanga viwili peke yake. Amma dhiraani fayarfauhuma wayujafihima an jambihi, ama dhiraa zake anaziinua na kuziepusha na mbawa zake. Wayajnahu bihima hatta yabdua bayadul ibtaini, anaziinua mpaka hudhihiri weupe wa kwapa zake. Yani lau kana yartadi qamisan wasi'a al-akmami, lau angekuwa amevaa kanzu mikono yake ni mipana, ingeonekana kwapa zake. Au lam yakun alayhi khamisun bada bayadul ibtaini, lau hakuvaa hiyo kanzu ingedhihiri weupe wa kwapa zake. Yani lau kana yartadi khamisan wasi'a al-akmami au lam yakun alayhi qamisun bada bayadul ibtaini. Hadhihi hiya sunnatu fi sujud, hadhihi hiya sunnatu fi sujud, ainue miguu mikono yake, ndiyo sunna kwa kusujudu. Almas'alatu at-tasi'a wal akhira yushra'u an yubaligha al-musalli fi tanhiyati dhira'aihi an jambayhi, ni sunna kuzidisha mwenye kusali kuweka mbali dhiraa yake na mbavu zake. Walmujafatu fiha lianna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam kana yaf'alu dhalika, Mtume alikuwa akifanya hivyo. Hatta inna ahada as-sahaba yaqul inna kunna lanawi ay narfi wa nariqu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tukimuhurumia Mtume sallallahu alayhi wasallam mimma yujafi yadayhi an jambaihi, jinsi anavyoweka mbali mikono yake na mbavu zake, tulikuwa tunamuhuzunikia na kumuonea huruma.
Wa maana almujafati an yaj'ala alkaffaini ala al-ardi wa yub'ida adh-dhira'aini an jambayhi wa la yufrishahuma. Maana mujafat ni kujalia vitanga vyake juu ya ardhi na kuweka mbali dhiraa zake, kuziepusha na mbavu zake, asitandike zile dhiraa zake ala al-ardi. Innama yaj'aluhuma marfu'ataini, isipokuwa anajalia dhiraa zake, mikono yake ni yenye kuinuliwa. Mafhumu hadha? Wallahu a'lam.